Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ameungana na vijana wa mkoa wa Lindi kufanya usafi maeneo mbalimbali ya mkoa huo ikiwa ni maandalizi ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan ambaye atawasili mkoani humo kesho Disemba mosi 2022 kwa ajili ya kuongoza maadhimisho ya siku ya Ukimwi Duniani ambayo kitaifa itafanyika mkoani Lindi. Vijana hao wamesafisha barabara baada ya kumaliza matembezi maalum katika maeneo mbalimbali ambapo walitumia fursa hiyo kufikisha pia salamu zao kwa Rais Samia kupitia kwa Waziri wa Habari Nape Nnauye. Mmoja kati ya vijana hao, Mustafa Dumbo, kwa niaba ya vijana wa Lindi amesema, anamnukuu, "Sisi vijana wa Lindi ilifikia hatua baadhi ya wanasiasa walituita watoto tuliotengwa, lakini walisahau licha mkoa wa Lindi kutotembelewa na rais kwa muda mrefu, mama yetu Samia Suluhu akiwa makamu wa rais alitutembelea sana." Waziri Nape amewataka vijana hao kutambua ya kwamba Rais Samia Suluhu Hassan na serikali kwa ujumla inaupenda mkoa wa Lindi kama ambavyo inaipenda mikoa mingine. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Tizere.